Kwenye harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Nafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni balozi kutoka kampuni ya KODTEC, lakini pia tuko na mwakilishi kutoka KODTEC ambaye pia amewakilisha vizuri sana kampuni yao. Leo wametoa zawadi na atatuambia zawadi ya namna gani leo. Habari yako dada?
Salama, niko poa.
Uko vizuri? Umependeza sana leo.
Asante.
Okay. Leo mmekuja kuwakilisha kama kampuni, wewe ni mwakilishi wa kampuni ya KODTEC na tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni balozi mzuri kutoka KODTEC. Labda pengine ni zawadi ya namna gani ambayo pia mmeileta leo kama kampuni ya KODTEC kwa balozi wenu?
Kama kampuni ya KODTEC tumemletea balozi wetu Hamisa zawadi ya pesa kiasi cha shilingi milioni 10. Kwa muda ambao tumefanya na balozi Hamisa kazi, tunaenda kukamilisha mwaka mmoja nadhani mwezi unaofuata. Amekuwa ni mtu ambaye anajituma sana kwenye kampuni, amekuwa akitoa KODTEC sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kwa siku kubwa kama ya leo kwake, tukaona KODTEC bwana, ndugu yetu anatoka nyumbani anaenda ugenini, asiende kinyonge. Kwa hiyo tumempa zawadi ya milioni 10 kama zawadi kutoka kwenye kampuni anayofanyia kazi ya KODTEC. Hapo nyuma nadhani mliona alikuwa na sherehe mbalimbali, ilikuwa mahali, ikaja harusi. KODTEC tulikuwepo kote huko, tumehakikisha jiko lake lina kila kitu. Bwana Azizi hataki kupikiwa chapati, atapata chapati maker ya KODTEC itafanya kazi. Hataki kupikiwa maharage, pressure cooker tumeweka jikoni, tumemwekea fridge zetu za kisasa kabisa lita 452, tumemwekea TV inchi 70. Nadhani wengi waliona hiyo video, tulimkabidhi vitu vingi kabisa ile siku ambayo alitolewa mahari. Sisi KODTEC tulikuwa pale, tulikabidhi vitu vingi vyote vya jikoni na muhimu vyote kwa balozi wetu, vyote anavyo.
Neno kwake labda pengine Hamisa, najua nyie kama kampuni mmekuwa mkifanya naye kazi kwa muda mrefu kuelekea katika familia yake mpya na Aziz Ki, labda neno gani ambalo pia mngependa kumwambia kampuni kama kampuni?
Sisi tunampongeza sana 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 na tumwambie tu Aziz Ki hatuna mashaka kabisa na balozi. Kwanza ni mwanamke ambaye anajituma sana na kwenye masuala ya upishi ndo usiseme. Tumekuwa tukifanya video nyingi za pamoja akipika, tumekuwa tukiandaa vitu vingi vya pamoja sababu sisi tunauza 80% ya bidhaa zetu ni bidhaa za jikoni. Kwa hiyo tumekuwa tukienda naye location kutengeneza video mbalimbali au kupiga picha, atashiriki kwenye kupika, atashiriki kwenye maandalizi kwa ajili ya photoshoot. Kwa hiyo sisi tunamwambia Bwana Azizi amepata mke.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi nawashukuru sana na imani pia mna neno kwa wateja wenu baada ya kutoa hii zawadi, labda pengine kwa wateja ambao pia wanatamani kufahamu kitu gani ambacho ni special kutoka KODTEC.
Sisi wateja wetu wote tunawaambia bwana, mtu yoyote ambaye atafikiria kuhusiana na bidhaa za matumizi ya nyumbani afikirie kuhusu KODTEC. Ni kampuni yake kwanza ya nyumbani, kampuni ya Kitanzania. Bidhaa zetu zina ubora wa hali ya juu na licha ya kuwa na ubora wa hali ya juu ni zinapatikana kwa bei nafuu sana na ni rahisi kupatikana. Sisi tuna mawakala mikoa yote Tanzania nzima. Kila mtu awe ambaye yuko Mwanza, ambaye yuko Musoma, ambaye yuko Kigoma, akiitaka KODTEC ipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu, licha ya kuwa na bidhaa za jikoni ambazo ndo Hamisa zaidi anatangaza, tuna vifaa vya muziki mahususi kwa ajili ya makanisani, tuna vifaa mbalimbali, switch, socket, tuna vifaa vingi sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu wote waje KODTEC, ni sehemu salama. Ukinunua bidhaa zako unapata warranty. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.